Wewe ndo kalale basi. Haina shida wifi yangu.
Wifi yake ni sawa kaharibu mipango yake, lakini hii haijaishia hapa. Maana yake ni kwamba bado ana kiu ya kuweza kufuatilia na kuweza kujua nini hasa ambacho kinachoendelea humo ndani, ambapo hili ni balaa zito kinoma noma. Yani kiufupi, kwa upande mzima wa Kaniki, yani ana kazi kubwa sana. Kumbuka ni kwamba kuna vitu alivyomwambia huyu ambaye ni Sikitu, ambaye ni mume wa Kaniki. Kamuuliza kwamba mle ndani basi atakuwa anaishi na mshangazi, kitu ambacho kiufupi ni lengo la kuweza kuchunguza ili kusudi aone kama kweli atampeleka mle ndani. Hao ni maswali ambayo wadada wanaweza tu akauliza makusudi ili kusudi uweze kujichanganya. Anaweza tu akachukua akakwambia tu, vipi yule mwanamke niliyekukuta naye ni nani? Wewe ukijichanganya utaanza kuelezea, oh, yule ni dada yangu na nini, kumbe hata hayupo. Kwa hivyo moja kwa moja anakuwa amekukamata na kuweza kukupa wasiwasi, lakini ukimkazia na kumwambia yupi huyo, ni yupi, nini na nini, kuwa serious sasa, anaweza akabadilika na kuweza kuona kwamba hapa ni sawa. Sasa swali kubwa ni kwamba je, huyu ambaye ni Sikitu atafanikiwa kuweza kuingia humo ndani? Kumbuka mtu mmoja tu aliyewahi kuingia humo ndani alikuwa ni mama yake na huyu ambaye ni Kaniki, ambaye mara tu baada ya kuweza kuingia humo ndani, basi lile joka ambalo Kaniki huwa anaingia ndani kufanya nalo mapenzi, basi liliweza kumuuma na kuweza kummeza mzima mzima. Kwa hivyo moja kwa moja yote yule ambaye ataingia humo ndani, basi hiyo ndio inakuwa ni kafara. Kazi ni kubwa kinoma noma. Basi nichukue nafasi hii niweze kualika moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba kama mara ya kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, na hapa huwa tunazungumza uchambuzi kwa kina, na leo niko na siku ambao nakufahamisha juu ya kile kinachoendelea, hasa nikikujuza kwamba samahani sana kwa kuchelewesha hatua inayofuata kutokana na mambo ambayo hayako sawa kwa upande mzima wa location na vitu vingi sana hasa kwa waigizaji. Kwa hivyo vinasababisha tamthilia hii iweze kuchelewa, lakini leo mapema kabisa inakwenda kuachiwa hatua inayofuata. Mambo ni mazuri kinoma noma. Kitu cha msingi tu hakikisha unabonyeza neno sasa, na kisha unatujuza hapo kwenye comment kwamba kwa upande wako, je, unatamani huyu ambaye ni Msikitu hawezi kuingia humu ndani au aishi tu, akaushe tu, yani maisha yanayoendelea humu ndani ayakaushe tu na ayaone kama vile hakuna kinachoendelea. Je, kwa upande wako ni kipi hasa ambacho kipo nafasi ya kuweza kumshauri? Unaweza kumshauri kwamba afanye kipi? Juza kwenye comment, hakikisha unabonyeza neno sasa, alafu kisha nikualike tuweze kuangazia uchambuzi. Tukianza mwanzoni kabisa, tuliweza kuona namna gani hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Matula alishindwa kabisa kuweza kufanikisha jambo lake la kuweza kulala na nani. Sasa inaonekana kwamba kuna shida, kitu ambacho kiufupi sio. Kwa namna ambayo Matula anavyoigiza, anavyoweka mikono hivi nani, ambapo anaashiria wazi kwamba anachukua nafasi kama vile ni shoga. Sasa kuna namna ambayo inakuwa ni kama sasa ni serious pale ambapo anakuwa anatamani kuweza kufanya halafu inashindikana. Sasa swali kubwa kwa sisi watazamaji ni kwamba je, unajua kuna vitu ambavyo hatuvifahamu, na kama unavyojua tamthilia zinaigiza vitu ambavyo vipo kwenye jamii. Sasa swali tunajiuliza kwamba je, ni kweli wale ambao hawawezi kabisa, wale ambao wanakuwa ni mashoga shoga nini wanaume, je, ni kweli hawawezi kabisa kufanya lolote lile? Yani sijui weje, mnaweza kutujuza hapo tukaendelea kujifunza yale ambayo yanayojiri ili kusudi tuweze kuwa nao makini sana na tusiwaone, tuone kama tuseme ni walemavu. Sasa tuje katika mapema kabisa. Sasa ulivyoona ni kwamba kama alivyomshindwa pale, basi aliweza kwenda kwa rafiki yake ambaye alimwambia kwamba kuna dawa hatamuelekeza, alafu hiyo dawa kama akitumia alafu ikashindwa kufanya kazi, basi hapo ndipo ambapo mambo yatakuwa tayari yameshaingia mlama, yani yatakuwa sio kabisa, yani kwa sababu tayari itakuwa ni kwamba kutakuwa hamna kazi tena, yani atakuwa hawezi kutungisha, yani jogoo upanda mlima, hapo itakuwa ndio hivyo. Kwa hivyo kamwelekeza hiyo dawa, alafu kama ikishindikana basi iweze kuwa. Sasa kwa upande mzima wa kule nyumbani kwa Tony kuna kafara mpya ambazo zimeelekea pale, wameweza kuelekea na wanafurahia wao kweli kweli. Sasa hii inakwenda kuwa balaa zito kwa sababu Tony bado anazidi hataki shobo kabisa na atawamaliza wote. Baada ya kuwamaliza ndipo ambapo ataona sasa hawa adabu itakuja kuwakaa. Kifupi, kuna muda ambao utafika baada ya vifo vingi kutokea, basi watajiuliza maswali mengi sana na kuweza kukaa chini na kuweza kuona hapa kuna swala zima ambalo kuna jambo ambalo haliko sawa. Kwa hivyo Kikubwa yani kama unavyoona mambo yanazidi kusonga mbele. Basi endelea kuenjoy, hasa kubonyeza neno subscribe. Huu ni uchambuzi ambapo tunazungumzia vitu vingi kweli kweli. Kicha msingi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Sasa kwa upande mzima wa mama mchungaji ambaye kwa sasa tunajua kabisa yuko tayari yupo town pale. Sasa kafanikiwa kuweza kukutana na moja kwa moja na Mkango Bei huyu. Sasa kafanikiwa, maana yake ni kwamba kaweza kukutana naye na wameweza kuongea maneno mawili matatu, na mama mchungaji anataka aweze kuungwa yeye, yani moja kwa moja aweze kuungwa yeye, anataka yeye mwenyewe aweze kuwa tajiri. Sasa hili litakuwa ni balaa zito kinoma noma pindi atakapojiunga. Ni kiufupi mambo yatachemka, yani yatachanganya kinoma noma, na atajiunga kweli kwa mujibu wa script, na mambo huko sasa ndo atakuwa moto kinoma noma, atabadilika na kuwa mtu wa hovyo sana na kuwa mtu wa tofauti kabisa. Na imani kubwa anatamani sana kuweza kuona kwamba je, nini hasa kitakachotokea pindi ambapo atakapojiunga. Lakini pia maisha ya uswahilini kule nyumbani kwao anapotokea Tony, na hapo mambo ni moto kweli kweli, kila siku kila kukicha mambo yanazidi kupamba moto. Sasa tuje katika pointi yenyewe. Kwa sasa ni kwamba ni muda mrefu sana umepita hatujawahi kumuona Clamvevo. Bado anaendelea kupambana kule na kama unavyojua siku zake ndo zinazidi kusonga mbele, mambo yanazidi kusonga. Sasa pindi ambapo movie inacheleweshwa, maana yake kuna muda inakuwa inafikiriwa kwamba iweze kuchezwa reality kabisa, yani ule uhalisia wenyewe, yani wa kwamba kama ni South Africa basi ni South Africa. Kuna muda ambao vitu vinakuwa ni vingi kweli kweli, lakini mambo yatazidi kuwa matamu. Sasa amekatishwa hapo, huyu ni amekatishwa kwa bahati mbaya hapo, nani huyu ambaye ni Sikitu, na alikuwa ndo kwanza anaingia kuweza kuangalia humu ndani ni nini hasa ambacho kilichotokea. Kwa hivyo moja kwa moja ukijaribu kuangalia kwa namna ambayo mambo yalivyojiri, basi utaelewa ni kwamba bado ana hamu sana Sikitu ya kuweza kuhakikisha anaingia humu ndani kuweza kuangalia ni nini hasa ambacho kinaendelea humu ndani. Basi niseme sina la ziada kwa leo. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Tukutane saa nyingine. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Wifi yake ni sawa kaharibu mipango yake, lakini hii haijaishia hapa. Maana yake ni kwamba bado ana kiu ya kuweza kufuatilia na kuweza kujua nini hasa ambacho kinachoendelea humo ndani, ambapo hili ni balaa zito kinoma noma. Yani kiufupi, kwa upande mzima wa Kaniki, yani ana kazi kubwa sana. Kumbuka ni kwamba kuna vitu alivyomwambia huyu ambaye ni Sikitu, ambaye ni mume wa Kaniki. Kamuuliza kwamba mle ndani basi atakuwa anaishi na mshangazi.
Kitu ambacho kiufupi ni lengo la kuweza kuchunguza ili kusudi aone kama kweli atampeleka mle ndani. Hao ni maswali ambayo wadada wanaweza tu akauliza makusudi ili kusudi uweze kujichanganya. Anaweza tu akachukua akakwambia tu vipi yule mwanamke niliyekukuta naye ni nani? Wewe ukijichanganya utaanza kuelezea oh, yule ni dada yangu na nini, kumbe hata hayupo. Kwa hivyo moja kwa moja anakuwa amekukamata na kuweza kukupa wasiwasi, lakini ukimkazia na kumwambia yupi huyo, ni yupi, nini na nini, kuwa serious sasa, anaweza akabadilika na kuweza kuona kwamba hapa ni sawa. Sasa swali kubwa ni kwamba je, huyu ambaye ni Sikitu atafanikiwa kuweza kuingia humo ndani? Kumbuka mtu mmoja tu aliyewahi kuingia humo ndani alikuwa ni mama yake na huyu ambaye ni Kaniki, ambaye mara tu baada ya kuweza kuingia humo ndani, basi lile joka ambalo Kaniki huwa anaingia ndani kufanya nalo mapenzi, basi liliweza kumuuma na kuweza kummeza mzima mzima. Kwa hivyo moja kwa moja yote yule ambaye ataingia humo ndani, basi hiyo ndio inakuwa ni kafara. Kazi ni kubwa kinoma noma. Basi nichukue nafasi hii niweze kualika moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba kama mara ya kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, na hapa huwa tunazungumza uchambuzi kwa kina, na leo niko na siku ambao nakufahamisha juu ya kile kinachoendelea, hasa nikikujuza kwamba samahani sana kwa kuchelewesha hatua inayofuata kutokana na mambo ambayo hayako sawa kwa upande mzima wa location na vitu vingi sana hasa kwa waigizaji. Kwa hivyo vinasababisha tamthilia hii iweze kuchelewa, lakini leo mapema kabisa inakwenda kuachiwa hatua inayofuata. Mambo ni mazuri kinoma noma. Kitu cha msingi tu hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha unatujuza hapo kwenye comment kwamba kwa upande wako je, unatamani huyu ambaye ni Msikitu hawezi kuingia humu ndani au aishi tu akaushe tu, yani maisha yanayoendelea humu ndani ayakaushe tu na ayaone kama vile hakuna kinachoendelea. Je, kwa upande wako ni kipi hasa ambacho kipo nafasi ya kuweza kumshauri? Unaweza kumshauri kwamba afanye kipi? Nijuze kwenye comment, hakikisha unabonyeza neno sasa, alafu kisha nikualike tuweze kuangazia uchambuzi. Tukianza mwanzoni kabisa, tuliweza kuona namna gani hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Matula alishindwa kabisa kuweza kufanikisha jambo lake la kuweza kulala na nani. Sasa inaonekana kwamba kuna shida, kitu ambacho kiufupi sio kwa namna ambayo Matula anavyoigiza, anavyoweka mikono hivi nani, ambapo anaashiria wazi kwamba anachukua nafasi kama vile ni shoga. Sasa kuna namna ambayo inakuwa ni kama sasa ni serious pale ambapo anakuwa anatamani kuweza kufanya halafu inashindikana. Sasa swali kubwa kwa sisi watazamaji ni kwamba je, unajua kuna vitu ambavyo hatuvifahamu, na kama unavyojua tamthilia zinaigiza vitu ambavyo vipo kwenye jamii. Sasa swali tunajiuliza kwamba je, ni kweli wale ambao hawawezi kabisa, wale ambao wanakuwa ni mashoga shoga nini wanaume, je, ni kweli hawawezi kabisa kufanya lolote lile? Yani sijui iweje, mnaweza kutujuza hapo tukaendelea kujifunza yale ambayo yanayojiri ili kusudi tuweze kuwa nao makini sana na tusiwaone, tuone kama tuseme ni walemavu. Sasa tuje katika mapema kabisa. Sasa ulivyoona ni kwamba kama alivyomshindwa pale, basi aliweza kwenda kwa rafiki yake ambaye alimwambia kwamba kuna dawa hatamuelekeza, alafu hiyo dawa kama akitumia alafu ikashindwa kufanya kazi, basi hapo ndipo ambapo mambo yatakuwa tayari yameshaingia mlama, yani atakuwa sio kabisa, yani kwa sababu tayari itakuwa ni kwamba kutakuwa hamna kazi tena, yani atakuwa hawezi kutungisha, yani jogoo upanda mlima, hapo itakuwa ndio hivyo. Kwa hivyo kamwelekeza hiyo dawa, alafu kama ikishindikana basi iweze kuwa. Sasa kwa upande mzima wa kule nyumbani kwa Tony kuna kafara mpya ambazo zimeelekea pale, wameweza kuelekea na wanafurahia wao kweli kweli. Sasa hii inakwenda kuwa balaa zito kwa sababu Tony bado anazidi hataki shobo kabisa na atawamaliza wote. Baada ya kuwamaliza ndipo ambapo ataona sasa hawa adabu itakuja kuwakaa. Kifupi, kuna muda ambao utafika baada ya vifo vingi kutokea, basi watajiuliza maswali mengi sana na kuweza kukaa chini na kuweza kuona hapa kuna swala zima ambalo kuna jambo ambalo haliko sawa. Kwa hivyo kikubwa, yani kama unavyoona mambo yanazidi kusonga mbele. Basi endelea kuenjoy, hasa kubonyeza neno subscribe. Huu ni uchambuzi ambapo tunazungumzia vitu vingi kweli kweli. Kicha msingi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Sasa kwa upande mzima wa mama mchungaji ambaye kwa sasa tunajua kabisa yuko tayari, yupo town pale. Sasa kafanikiwa kuweza kukutana na moja kwa moja na Mkango Bei huyu. Sasa kafanikiwa, maana yake ni kwamba Kaweza kukutana naye na wameweza kuongea maneno mawili matatu, na mama mchungaji anataka aweze kuungwa yeye, yani moja kwa moja aweze kuungwa yeye, anataka yeye mwenyewe aweze kuwa tajiri. Sasa hili litakuwa ni balaa zito kinoma noma pindi atakapojiunga, yani kiufupi mambo yatachemka, yani yatachanganya kinoma noma, na atajiunga kweli kwa mujibu wa script, na mambo huko sasa ndo atakuwa moto kinoma noma. Atabadilika na kuwa mtu wa hovyo sana na kuwa mtu wa tofauti kabisa. Na imani kubwa anatamani sana kuweza kuona kwamba je, nini hasa kitakachotokea pindi ambapo atakapojiunga. Lakini pia maisha ya uswahilini kule nyumbani kwao anapotokea Tony, na hapo mambo ni moto kweli kweli, kila siku kila kukicha mambo yanazidi kupamba moto. Sasa tuje katika pointi yenyewe. Kwa sasa ni kwamba ni muda mrefu sana umepita hatujawahi kumuona Clamvevo. Bado anaendelea kupambana kule na kama unavyojua siku zake ndo zinazidi kusonga mbele, mambo yanazidi kusonga. Sasa pindi ambapo movie inacheleweshwa, maana yake kuna muda inakuwa inafikiriwa kwamba iweze kuchezwa reality kabisa, yani ule uhalisia wenyewe, yani wa kwamba kama ni South Africa basi ni South Africa. Kuna muda ambao vitu vinakuwa ni vingi kweli kweli, lakini mambo yatazidi kuwa matamu. Sasa amekatishwa hapo, huyu ni amekatishwa kwa bahati mbaya hapo, nani huyu ambaye ni Sikitu, na alikuwa ndo kwanza anaingia kuweza kuangalia humu ndani ni nini hasa ambacho kilichotokea. Kwa hivyo moja kwa moja ukijaribu kuangalia kwa namna ambayo mambo yalivyojiri, basi utaelewa ni kwamba bado ana hamu sana Sikitu ya kuweza kuhakikisha anaingia humu ndani kuweza kuangalia ni nini hasa ambacho kinaendelea humu ndani. Basi niseme sina la ziada kwa leo. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe, tukutane masaa mwingine. Asante. Wifi yake ni sawa kaharibu mipango yake, lakini hii haijaishia hapa. Maana yake ni kwamba bado ana kiu ya kuweza kufuatilia na kuweza kujua nini hasa ambacho kinachoendelea humo ndani, ambapo hili ni balaa zito kinoma noma. Yani kiufupi, kwa upande mzima wa Kaniki, yani ana kazi kubwa sana. Kumbuka ni kwamba kuna vitu alivyomwambia huyu ambaye ni Sikitu, ambaye ni mume wa Kaniki. Kamuuliza kwamba mle ndani basi atakuwa anaishi na mshangazi, kitu ambacho kiufupi ni lengo la kuweza kuchunguza ili kusudi aone kama kweli atampeleka mle ndani. Hao ni maswali ambayo wadada wanaweza tu akauliza makusudi ili kusudi waweze kujichanganya. Anaweza tu akachukua akakwambia tu, vipi yule mwanamke niliyekukuta naye ni nani? Wewe ukijichanganya utaanza kuelezea, oh, yule ni dada yangu na nini, kumbe hata hayupo. Kwa hivyo moja kwa moja anakuwa amekukamata na kuweza kukupa wasiwasi, lakini ukimkazia na kumwambia yupi huyo, ni yupi, nini na nini, kuwa serious sasa, anaweza akabadilika na kuweza kuona kwamba hapa ni sawa. Sasa swali kubwa ni kwamba je, huyu ambaye ni Sikitu atafanikiwa kuweza kuingia humo ndani? Kumbuka mtu mmoja tu aliyewahi kuingia humo ndani alikuwa ni mama yake na huyu ambaye ni Kaniki, ambaye mara tu baada ya kuweza kuingia humo ndani, basi lile joka ambalo Kaniki huwa anaingia ndani kufanya nalo mapenzi, basi liliweza kumuuma na kuweza kummeza mzima mzima. Kwa hivyo moja kwa moja yote yule ambaye ataingia humo ndani, basi hiyo ndio inakuwa ni kafara. Kazi ni kubwa kinoma noma. Basi nichukue nafasi hii niweze kualika moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba kama mara ya kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, na hapa huwa tunazungumza uchambuzi kwa kina, na leo niko na siku ambao nakufahamisha juu ya kile kinachoendelea, hasa nikikujuza kwamba samahani sana kwa kuchelewesha hatua inayofuata kutokana na mambo ambayo hayako sawa kwa upande mzima wa location na vitu vingi sana hasa kwa waigizaji. Kwa hivyo vinasababisha tamthilia hii iweze kuchelewa, lakini leo mapema kabisa inakwenda kuachiwa hatua inayofuata. Mambo ni mazuri kinoma noma. Kitu cha msingi tu hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha unatujuza hapo kwenye comment kwamba kwa upande wako je, unatamani huyu ambaye ni Sikitu hawezi kuingia humu ndani au aishi tu, akaushe tu, yani maisha yanayoendelea humu ndani ayakaushe tu na ayaone kama vile hakuna kinachoendelea. Je, kwa upande wako ni kipi hasa ambacho kipo nafasi ya kuweza kumshauri? Unaweza kumshauri kwamba afanye kipi? Juza kwenye comment, hakikisha unabonyeza neno sasa, alafu kisha nikualike tuweze kuangazia uchambuzi. Tukianza mwanzoni kabisa, tuliweza kuona namna gani hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Matula Alishindwa kabisa kuweza kufanikisha jambo lake la kuweza kulala na nani. Sasa inaonekana kwamba kuna shida, kitu ambacho kiufupi sio kwa namna ambayo Amatullah anavyoigiza, anavyoweka mikono hivi nani, ambapo anaashiria wazi kwamba anachukua nafasi kama vile ni shoga. Sasa kuna namna ambayo inakuwa ni kama sasa ni serious pale ambapo anakuwa anatamani kuweza kufanya halafu inashindikana. Sasa swali kubwa kwa sisi watazamaji ni kwamba je, unajua kuna vitu ambavyo hatuvifahamu na kama unavyojua tamthilia zinaigiza vitu ambavyo vipo kwenye jamii. Sasa swali tunajiuliza kwamba je, ni kweli wale ambao hawawezi kabisa, wale ambao wanakuwa ni mashoga shoga nini wanaume, je, ni kweli hawawezi kabisa kufanya lolote?